Wa NASA hii leo waliamua kupata mapumziko ya muda na kupanga kampeni zao zitakazoanza hapo kesho. Hata hivyo, viongozi wengine wa mrengo wa NASA walifanya mikutano katika kaunti ya Homabay na Nairobi. Katika kaunti ya Homabay, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alifanya kikao na makundi mbalimbali kutoka eneo hilo, huku akitazamia kuwashawishi kuitikia wito wa kinara wa ODM Raila Odinga kuwa wagombea wote wa ODM wapigiwe kura ili kuimarisha chama cha ODM katika bunge lijalo.
Uhusiano wetu na nyinyi ni wa kihistoria. And that is why we never want any conditions. Ikiwa sisi watu ya pwani, we've never asked Raila any question. Who are you in Luo Nyanza to ask him a question? Who are you? Sisi tumesimama na yeye unconditionally because we believe in his ideology, agenda, and what he has for the people of this country.
What is even more important is to come out 100%. We have 5, 5, 5 people per polling station. Young people, when you go to your polling station and you vote, don't leave and go home.
Sasa ni wakati wa mabadiliko jamani, na mabadiliko hakuna atakayeleta isipokuwa Raila Amolo Odinga, mkombozi wetu.
Ukituma jina ya dada yako ambaye ulizika mwaka jana bado hapo kwa register. Hii watu 3 million ghost voters ambaye walikufa wanataka kupigia nani?
Hapa jijini Nairobi, gavana wa Nairobi Evans Kidero na seneta wa Machakos Johnston Muthama wamekutana na wafuasi wa chama cha Wiper na kuwataka kuwapigia kura wagombea wa NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na pia kujipigia debe. Hata hivyo, vyama tanzu vya NASA vina wagombea wanaoshindania viti mbalimbali, na sasa seneta wa Machakos Johnston Muthama anasema kuwa kuna mazungumzo yanayoendelea ili mgombea wa kiti cha kinamama Nairobi katika tikiti ya Wiper na ODM Esther Passaris mmoja wao ajiondoe katika kinyang'anyiro hicho.